Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumatano hii hapa tarehe 18 mwezi wa 7 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea magazeti kila siku ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nianze kuletea vichwa vya habari vya haya magazeti, nikianza na gazeti hili hapa la Udaku, gazeti hili hapa la Risasi. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hivi ndivyo Roma, Juma Nature, Amani Fongo walivyokichafua Dar Live. Wanakuambia kwa hali hii wanaume watapata tabu sana, balaa la kubambikizwa watoto la tikisa. Wanakuambia msanii Mo Music ya mkuta mwingine aporwa mtoto ukweni. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Risasi katika kurasa zake za nyuma ukiligeuza, wanakuambia viatu vilivyomuumbua Wema jukwaani Morogoro. Anakuambia kinara, anakuambia ubakaji, uporaji aibua hofu, avamia nyumba hadi nyumba, uongozi wa serikali za mitaa waongea. Mpenzi mtazamaji, anaonekana hapo Wema Sepetu na hivi hapo viatu vyake wanavyodai vimemuumbua huko Morogoro. Mpenzi mtazamaji, unaweza kukamata gazeti hili hapa la Risasi na ukasoma hii hapa habari kwa undani zaidi. Nikamate gazeti jingine hili hapa la michezo la Dimba, wanakuambia Messi arudi Baka na jina la Kante. Anakuambia Simba ya msajili Yondani kimataifa, asaini miaka miwili kupaa na timu kambini Uturuki. Wanakuambia majembe ya Croatia ya NASA kwa Mourinho. Wanakuambia hivyo hiyo ya Ronaldo mtaomba po. Anakuambia mpenzi mtazamaji, Yanga yapata mteremko kwa Gor Mahia Kenya, ajibu au gumzo Nairobi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hapo habari. Wanakuambia vita ya namba yaanza rasmi, Simba Yanga Sport Club ya ipora Striker Super Sport, Azam FC kutembeza panga kwa nyota wake. Pia anakuambia Mbappe agawa fedha zake za kombe la dunia. Ukurasa wa 11 unaweza kuikuta hii hapa habari. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia kocha Ubelgiji amshauri Hazard atimke Chelsea. Alafu anakuambia hapa Croatia kama wote mapokezi yao Ufaransa wanasubiri. Mpenzi mtazamaji, au ni Croatia mpenzi mtazamaji, wanakuambia mapokezi yao Ufaransa wanasubiri. Moja kwa moja nikamate gazeti nyingine ili hapa ni gazeti la Habari Leo, wanakuambia hapa ulipaji madeni wadaiwa sugu Suma JKT wasuasua. Ukurasa wa 27 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia jaji ataka viongozi kuzingatia sheria kuepuka migongano. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta pia hii hapa habari. Wanakuambia vigogo 40 Afrika China wajadili uchumi Dar es Salaam. Ukurasa wa pili unapatikana hii hapa habari. Pia wanakuambia JPM aibuka mshindi tuzo ya ukombozi Afrika. Afu anakuambia serikali yaishushia vurugu sekondari ya Jangwani. Serikali yaishushia rungu sekondari ya Jangwani. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili. Yanga mlima mrefu kwa Gor Mahia. Katika gazeti hili hapo la Habari Leo kwa nyuma wanakuambia Yanga mlima mrefu, Vimane achimba mkwara. Ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapa habari. Inaonekana ile hapo ndege la Croatia, mpenzi mtazamaji, wachezaji hawa hapo wa Croatia wakishuka nchini kwao. Wanakuambia ngoma ampa kiburi Prujim, Kili Queens kamili kutetea taji la CECAFA. Moja kwa moja nikimbia katika gazeti la Nipashe, wanakuambia kicheko walimu serikali ikimwaga maelfu ya ajira. Wanakuambia waziri atoa siri ya madudu Jangwani. Wanakuambia anaswa akitoroka na fuko la milioni 18. Waziri Lugola amva IGP Sirro ampa wiki mbili kueleza kama ameshindwa kumaliza ujambazi. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa pili. Katika michezo hapo nakwambia Ufaransa pamoja na Croatia zilivyoiweka rekodi, ukurasa wa 32. Wanakwambia Yanga mtego goli dakika 45 za kwanza. Pia nakwambia Ufaransa pamoja na Croatia zilivyoweka rekodi kutoka Pele hadi Mbappe, ambao mabao ya kujifunga yanapozidi ya kiatu. Mpenzi mtazamaji, ni kamati gazeti nyingine la Tanzania wanakuambia hapa sekondari ya Jangwani yawaliza mawaziri. Ukurasa wa 3 naikuta hapo bado wanakuambia kombe la dunia la mpadili Thierry Henry, ukurasa wa 23. Pia wanakuambia uchaguzi madiwani upinzani wapukutishwa, ukurasa wa 4 unapatikana hii hapo habari. Wanakuambia Kangi ataka mabasi ya safiri usiku. Wanakuambia pia China yatoa ufadhili wa mafunzo kwa vijana 4,000. Nape afafanua kauli zake. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Jay-Z Beyonce wanogesha kombe la dunia Paris. Afu kwa chini kidogo hapo anakuambia Yanga kusaka rekodi kwa Gor Mahia. Anakuambia Mondani arejea Simba. Yondani arejea Simba. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hapa la Mwananchi, wanakuambia Waziri Jafo aagiza uongozi walimu shule ya sekondari Jangwani kufumuliwa. Anakuambia ubunge mali ya chama au mali ya wapiga kura. Anakuambia wapinzani walia mchezo mchafu CCM ya peta 19. JPM atoboa siri ya kushirikiana na China. Anakuambia Kigwangalla asimulia mshtuko alivyotegewa mawe barabarani. Huyu ni rais waziri wa maliasili Kigwangalla asimulia mshtuko alivyotegewa mawe barabarani. Mpenzi mtazamaji, hapo akionekana akikagua hayo mawe. Gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma anakuambia Yanga yaishika pabaya Gor Mahia, na anakuambia makipa Manula Dida wakabana ko Simba. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru hapo anakuambia askofu awaonya wanaosajili mali za kanisa kwa majina yao. Mfanyakazi kituo cha mafuta mbaroni kwa kuiba milioni 17.9. Wanakuambia maseneta wamkosoa vikali Rais Trump. Pia anakuambia katika michezo Yanga hatima yake Nairobi, ukurasa wa 32. Wanakuambia pia hapa JPM aibuka mshindi tuzo ya uchumi Afrika. Wanakuambia Tanzania kuongoza mapambano ya kiuchumi Afrika. Huyo ni Rais Magufuli amepokea hii hapo tuzo. Katika ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia mchungaji kanisa la ajabu apandishwa kizimbani Dar es Salaam. Uongozi wa sekondari ya Jangwani kufumuliwa. Walimu waliokaa zaidi ya miaka 5 kuhamishwa. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika gazeti hili hapo la Uhuru kwa nyuma nakwambia bodi ya ligi kuweka mambo hadharani leo. Uzi mpya Man United. Pia nakwambia Kagere apewa 5. Wanakwambia Yanga hatima yake Nairobi. Gazeti hili hapo la Uhuru. Nikamate moja kwa moja Raia Mwema wanakwambia nani alimuua mwanasiasa nguli Josia Mwangi Kariuki wa Kenya. Jamii ilivyodumaa kwenye haiwezi kamwe haiwezi ikaendelea. Ukurasa wa 5 pata hiyo hapo habari. Pia nakwambia msinijie na zawadi. Huyo ni Dr. Bashiru anakwambia yaliyojificha bunge jimbo la yaliyojificha ubunge jimbo la Buyungu. Anakwambia kuongoza si kutimuana kutimuana timua wala kutisha. Kutimua timua wala kutisha. Pia nakwambia hapa tuheshimu katiba, mijadala na misimamo ya utete na ya kutetea haki. Huyo ni rai ya General Ulimwengu. Pia nakwambia hapa tujisahihishe, naomba mamlaka niwashughulikie. Pia nakwambia hapa huyu ni nani? Kigoda cha Gululi anakwambia udhaifu wa Mwigulu sio uimara wa Kangi Lugola. Ukurasa wa 12. Unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti la hii hapo Raia Mwema kwa nyuma anakuambia waziri abainisha ngono yenye uhalali kisheria. Anakuambia tulihitaji uwanja mpana kujadili mapro 10 VPL. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Rais Magufuli aimwagia sifa China. Wanakuambia mambo manne aliyosema Nape. Pia anakuambia Yanga karata muhimu kafu leo. Wanakuambia vigogo Chadema wapewa kesi 400. Tundu Lissu aongoza kuwa na kesi nyingi zaidi za uchochezi. Wanakuambia mwalimu mkuu tuyapime maneno na matendo yetu. Wanakuambia wagombea walia mabao ya mikono. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Tanzania Daima wanakuambia Amber Lulu akanusha kurudiana na Aslay. Alafu pia anakuambia hapa Yanga karata muhimu kafu. Pia anakuambia Sara Ramadhani kuzikwa leo Dar es Salaam. Kwa chini kidogo hapa anakuambia Kilimanjaro Queens kamili challenge. Hilo gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumatano.
Tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali. Ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Unaweza ukaingia pale kwa kukutana na links mbalimbali ambazo zitakupeleka moja kwa moja kutazama magazeti ya jana, ya juzi na siku mbali zilizopita, na pamoja na habari nyingi nyingi tu ambazo utazikuta hapo mpenzi mtazamaji. Pia kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Neno jekundu ili hapo chini kushoto kulia hapo, kwa ulibonyeza ili hapo neno utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na nikutakie Jumatano njema. Asante sana kuitazama Mkatavi TV.